Kwanza tunayo furaha kubwa sana ya kwamba sasa tunakuwa na kongamano la wanahabari ambalo linalenga kuendeleza tasnia ya habari hapa nchini, lakini pia kuwakutanisha wadau mbalimbali wa masuala ya habari. Na hapa tutaweza kujadili mambo mbalimbali tukiwa wadau mbalimbali ambayo yanaweza yakawa ama ni sehemu ya changamoto katika tasnia ya habari au ni sehemu ya mafanikio katika tasnia ya habari hapa nchini. Kwa hivyo, kwa kuzungumza hapa, ninapenda kuwakaribisha wadau wote ambao wanahusiana na masuala ya uandishi wa habari, ambao ni wananchi wote kwa ujumla, kwa sababu kila mmoja anaelewa ya kwamba taarifa ni jambo muhimu katika jamii yetu ya Tanzania. Na hivyo basi ninawakaribisha wadau mbalimbali, wananchi kwa ujumla, kwa sababu pia kongamano hili litakuwa linatangazwa moja kwa moja kupitia katika mitandao, lakini pia kwa vyombo vya habari ambavyo vitakuwa vinaandika taarifa mbalimbali kuhusiana na hili kongamano.
Hili ni kongamano la kwanza ambalo linashirikisha vyombo vya habari, wadau wa habari na serikali. Kwa hakika tumeona kwamba hatuwezi kuendelea bila kuwa na mahala pa kuanzia. Vyombo vya habari sasa viwe na nafasi ya kupitia utendaji wake katika kipindi tangu tumepata uhuru na sasa, tumepigania nini, tumesimamia nini na tumesaidia nini katika nchi hii. Kwa hiyo katika hali hiyo vyombo vya habari vitajitathmini utendaji wake, lakini vitaweka mpango mkakati wa jinsi gani vitakavyoweza kuendeleza uhuru mpana kwa Watanzania. Uhuru mpana maana yake ni nini? Tulipigania uhuru wa kisiasa, umepatikana, lakini sasa tupo kwenye vita ya kiuchumi, kwamba kila mwananchi anapaswa kupata uhuru wa kiuchumi. Uhuru wa kiuchumi unategemea nishati, miundombinu, uwekezaji, elimu, afya, maji na vitu vingine vyote. Sasa vyombo vya habari ni sehemu ya jamii na ni sehemu ya nchi hii, kwamba vishiriki kuhamasisha wananchi kushiriki katika kuhakikisha hayo yaliyo mema yanapatikana kwa kila Mtanzania.
Basi tukutane katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam katika kongamano la wanahabari.